Nimetaja aya mbili za Qur'ani ambazo zinaeleza wazi kuwa Mwenyezi Mungu amekataza, ameharamisha riba, lakini amehalalisha biashara. Kwa hivyo hii aya peke yake ni muhimu kuwatanabahisha Waislamu wa Tanzania kuwa wao wanatakikana wafanye miamala yao katika njia ambazo ni sahihi. Na njia sahihi kama tulivyosema na kama ilivyosomwa Qur'ani hapa leo ni njia ambayo Qur'ani inatuelekeza. Kwa hivyo benki ya Amana kama benki ya Kiislamu ndio mahali sahihi pa wao kuwepo, kwa sababu tunafata misingi na tunafata maelekezo ya Qur'ani ambayo ametupa sisi. Kwa hivyo nawahimiza Waislamu wa Tanzania wote, Waislamu waangalie ni namna gani miamala yao wanaweza kuifanya katika njia ambazo ni sahihi kama ambavyo alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Mifumo ipo, lakini kwanza tukiangalia kama kitaasisi, kwa nini taasisi yenyewe imejengwa ama imeundwa? Imeundwa kwa misingi ya kuwa ni taasisi ambayo itakuwa inafata misingi ya sheria, misingi ya sheria ambayo haina riba. Alafu sasa tukija tukiangalia katika daraja za kikazi, tuna bodi ya sheria ambayo inasimamia masuala ya sheria tu, hakuna kitu chingine. Na bodi hii inaongozwa na mashekh. Tuna Sheikh Mukawi kutoka Sudan, tuna Sheikh Profesa Badamana kutoka Kenya na tuna Dr. Abdallah Tego kutoka hapa Tanzania. Alafu kushuka chini zaidi tuna kitengo cha sheria. Kitengo hichi kazi yake kubwa kwanza ni kutengeneza bidhaa ambazo ziko katika misingi ya kisheria. Lakini pili pia vile vile ni kitengo ambacho kinatumika katika kuwaelimisha wafanyikazi wa Amana na wateja wa Amana kuhusu miamala ya kisheria. Na baada ya hapo pia kuna kitengo cha audit. Tuna sheria audit ambayo sasa hawa kazi yao ni kuzunguka katika matawi yetu kuangalia ile miamala ambayo imefanywa ni miamala ambayo imefata misingi ya sheria, na endapo kutaonekana chochote ambacho hakikufata msingi wa sheria, basi kitu kama kile huwa hakiwezi kuchukuliwa kama faida katika benki ya Amana. Kitu kama kile kinakwenda katika mfuko unaitwa charity, ambapo kinatolewa katika mambo tofauti tofauti ya kijamii. Naam. Kwa hivyo ukiangalia pia katika ngazi ya kikazi kuna vitengo tofauti tofauti ambavyo vinaangalia kuwa benki yenyewe inasimama katika mifumo ya sheria. Naam.